Wewe hebu nitolee uchulo wako hapa. Wewe binti, kwa nini unakosa kuelewa wewe? Hivi ninavyokuambia mimi sikupendi, sikupendi na sikutaki humu ndani. Eh? Kwa nini binti usiyosikia wala binti usiyoelewa? Ni binti gani wewe? Eh? Unataka undugu na mimi? Eh? Au kwa sababu umetuona tuna nyumba nzuri? Au nimependeza? Eh? Ukaning'ang'ania mimi mamako? Wewe binti, usinitake langu la rohoni. Sijui unanielewa. Tena usinifanye kalitoa langu la rohoni.
Hapana mama, naomba tusamehe mamangu.
Hey. Eh?
Tumekosea, tunaomba tusamehe.
Yaani mimi sikusamei na wala sikutaki. Umesikia?
Hapana mama.
Naomba wewe.
Sawa, ninalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia na moyo, nalaumu nafsi yangu.
Achana na familia yangu. Sawa, wewe hao achana nao. Mimi najua. Mumeo ndo anayezungumza hapa. Wewe ni mke wangu wa halali kabisa yani. Kumbuka zile ahadi tulizoahidiana mimi na wewe. Kwa nini unaruhusu watu wanachukua furaha yako kirahisi hivyo? Siri ya wewe kushinda ni kudharau, ni kupuuzia, kuwa na moyo kama wa bati. Kuna muda patakuwa na mvua, kuna muda patakuwa na jua, na kuna muda kuna watu watarusha mawe. Lakini kawaida ya bati ni kuvumilia. Hivi ingekuwa watu wote walioko kwenye ndoa na moyo kama wa kwako wewe ingekuwaje? Kuwa na moyo mgumu mke wangu. Yaani binadamu asikuibie furaha yako hata siku moja. Maneno na mimi naumia sana. Sipendezwi na vile vinavyoendelea humu ndani. Lakini sasa nimeshadharau. Sitakuacha, siwezi kukuacha. Na haitawezekana mimi kukuacha.
Nikuwa kwa nitaki mimi. Na nihitaji.
Kwanza niombe radhi kwa vyote ambavyo vinavyojitokeza kwa niaba ya mke wangu, kwa sababu naye ni binadamu, hajakamilika, kukosea ni sehemu. Kikubwa anahitaji amani hapa ndani mama, pamoja na Darima anahitaji amani hapa ndani. Bila amani hapa sisi hatuwezi kuishi. Amani ni muhimu sana. Sasa leo kuna misunderstanding ambayo nimemuona nayo mke wangu, nikaona kabisa kutoka kuna kosa hapa au kutoka kuna kitu ambacho kinachoendelea. Kama kuna kosa yote ambayo atakuwa amekosea mke wangu, naomba jamani mumsamehe, kwa sababu ni mgeni na mazingira. Mama nafikiri nilishakwambia hajazoea kabisa. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu ukaona kama akafanya kusudi, lakini kwamba ni ugeni tu huu. Naomba sana samahani, natanguliza kwa niaba yake, na yeye mwenyewe ataomba msamaha.
Samiri mwanangu. Ama umelogwa. Amekwambia yapi huyo mke wako mpaka uje utuambie sisi hapa? Ina maana umetuita hapa utuwekeshe vikao, utusute. Eh? Samiri. Amekwambia maneno gani? Hicho kinyago chako kimekwambia maneno gani?
Basi niseme kitu kimoja jamani. Msameheni, narudia tena, msameheni.
Samiri, hebu niachie kelele zako. Kuna kosa gani? Huyu mwanamke mimi simtaki. Nadhani unalielewa kabisa. Sawa? Usitaki kuja kumwambia msamaha hapa, sijui utake sijui kufanya nini, sijui nini. Sisi huyu mwanamke hatumtaki. Samiri, Samiri mwanangu. Eh? Wewe Samiri unaleta ujeuri eh? Mpaka unaniita saizi hapa unaniitisha kikao eti kuniambia eti unataka unatusuta? Eh? Au unataka tuimbe imbe taarabu saizi? Eh? Unataka niongee vipi mwanangu? Unataka niongee vipi? Samiri, hebu geuza akili yako mwanangu.
Dada Bruno, nisaidie kitu basi. Jaribu kuzungumza na mama.
Kaka, wewe utakupa umelogwa. Wewe utakopa huyu mwanamke kakuloga, sio bure, sio akili zako. Yaani mtu mwenye akili zake kaka anaweza akamsikiliza mama yake. Wewe utakopa umelogwa wewe.
Eti lenyewe limekaa hapo tu.
Kweli utapata laana wewe.
Wewe umeenda kumwambia nini mwanangu? Unataka unitenganishe na mwanangu? Unataka unigombanishe na mwanangu? Umeona vyote unavyovifanya havifai. Eh? Kwa hiyo hapo ndio umeamua sasa ukamwambia ulivyomwambia. Wewe huo uchawi wa kwenu huo binti.
Mimi nahitaji kujua kitu kimoja.
Kosa kubwa alilofanya Kwize ni kitu gani? Amekosea nini hasa?
Wewe zamani Samiri ulikuwa unanisikiliza mimi mama yako. Na kila jambo lako ulikuwa unanishirikisha mimi mama yako. Lakini leo hii ulivyompata huyu kinyago umebadilika mwanangu. Na ndio maana naongea kwa machungu.
Wewe unaiharibu familia.
Naongea kwa machungu. Niache niongee, mimi ni mzazi wako Samiri. Eh? Samiri. Ni nini ulichokifanyiwa wewe? Ni nini ulichofanyiwa?
Basi sawa. Naomba tufanye kitu kimoja. Tusahau vyote tuanze upya. Jamani, mimi narudia tena. Amani humu ndani inahitajika sana.
Amani inahitajika. Kama unajua amani inahitajika, toa kikaragosi chako humu ndani, mimi sikitaki. Amani rudi kama mwanzo. Yaani amani unaitaka wewe, mimi nakwambia ukweli. Mtoe huyu kinyago wako safari. Kuendelea tu kumharibu mwanangu huyo. Utaondoka hapa. Umeona jinsi alivyokuwa mjeuri?
Mama anaharibu familia huyu.
Yaani huyu ninavyokuambia atatoka hapa ndani. Yaani ataondoka, ataondoka. Si mwanaume wake kamrudisha hapa. Sijui kaenda kumwambia maneno gani.
Yaani anamfanya mpaka kaka sasa hivi anatudharau sisi sote.
Ataondoka hapa ndani. Mimi simuhitaji. Yaani ataondoka, ataondoka. Hivi ninavyokuambia tukazane. Umesikia?
Tukazane tu mama.
Tukazane hapa huyu aondoke. Kama hivyo alikuwa anataka kuondoka, eti kamrudisha huko aje tupata. Anatupatanisha nini sisi?
Aende za.
Unaonaje mazingira haya? Mtoto wa kike. Unataka kuniambia kwamba humu ndani ni nani mwingine ambaye anaingia ukiacha mimi na wewe katika hichi chumba?
Mume wangu, mimi nilitandika nikaenda nje, ndo nimerudi nimekuta iko hivi, ndo na wewe ukawa umefika.
Ukiacha mimi na wewe katika hichi chumba, ni nani mwingine anayeingia? Kwa sababu kama dada wa kazi nimempiga marufuku aishie nje. Na wewe mwenyewe ukasema kwamba wewe ndio mwenye wajibu wa kuingia katika hichi chumba na kazi zote unafanya wewe. Ni nani aloingia akafanya hivi? Ni nani aliyefanya hivi?
Mume wangu, kweli mimi nilikitandika hichi kitanda.
Sasa nani haya alotimua hivi ni nani?
Sifahamu mume wangu, ila nilikitandika kabisa.
Too much.
Naomba tu unisamehe mume wangu, ngoja nitandike tena.
Kwa mfano angekuja mgeni kibahati mbaya tukaingia. Nini hicho unachokifanya?
Hapana mume wangu, naomba please, naomba unisamehe tafadhali sana, naomba unisamehe, ngoja nitandike tena.
Hebu naomba next time usio karudia, usio karudia. Yaani usio karudia. Katika kitu ambacho unachokichukia katika maisha yangu ni uchafu. Sipendi hata kidogo.
Nalifahamu hilo mume wangu, naomba nirudie tena.
Hebu mtandika ukimaliza utaniambia.
Ee Mungu wangu, hivi kweli nitayashinda haya majaribu? Mbona napitia wakati mgumu sana, ila nakutumaini tu wewe peke yako.
Nikafungua nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, ninalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu,
Wewe binti, ni nani aliyokuambia uiunguze TV yetu?
Mama, kweli mimi sijaunguza TV.
Wewe TV siku zote tumekaa nayo, tuna miaka nayo karibia 5, ila umekuja wewe kikaragosi, wewe ndio umeunguza hii TV. Wewe sijui mchawi wewe mtoto, sijui ni mtu aina gani, mimi nashindwa hata kukuelewa.
Radhia, umeshawahi kuona mimi nachezea hii TV?
Hako hata sijakuwepo. Mimi nilikuwa zangu huko jikoni naendelea na mambo yangu. Haku usiniingize kwenye hilo tatizo mwenzangu. Aka mimi hata sijakuwepo.
Wewe unamuuliza huyo Radhia ili iwe nini?
Alikuwepo tu mwenyewe hapo. Mimi hata sijui.
Unamuuliza Radhia iwe nini? Eh? Umeunguza wewe.
Kwani usiombe msamaha kama umeunguza?
Alafu nani anayekuambia uje uchezee vitu vya umeme? Eh? Kwani usikii kila nikikukanya? Kwa hiyo unataka kumtia losi mwanangu umu abakie maskini kama kwenu. Hiyo TV gharama yake unaijua? Hiyo TV hata muuze nyumba kwenu bado haitoshi kulipa hiyo TV. Eh? Kila mtakachokifanya kwenu hata muuze mashamba, hiyo TV gharama yake hamuiwezi hata kidogo. Kwa jinsi ninavyokujua ulivyotokea kwenye familia ya kimaskini. Vitu hivi vya humu ndani vya umeme naomba uviache.
Anataka kumfilisi tu kakangu ana lolote.
Na sasa nakwambia mimi nitakuja kuongea na huyo mumeo, ninamsubiri kwa hamu. Maana yeye ndo anakutetea tetea. Maana kila tukisema anakutetea, kila tukisema anakutetea. Sawa? Eh?
Naomba mama unisamehe mama.
Kilikusibu kipi? Na tulishakwambia hapa marufuku. Jamani, wewe binti, una wazazi. Na nilishakwambia wewe hivi vitu huwezi kuvitumia, unatakiwa utulie. Radhia nilikwambia huyu umpelekege nje kwenye bustani ndo fashion yake. Lakini humu ndani sio wa kumweka.
Kang'ata kukaa hapo mwenyewe peke yake.
Eh? Huyu kwenye redio, kwenye mafriji, humu ndani atoki. Yaani kuanzia kesho ratiba inaanza, wewe ni nje. Kukikucha asubuhi mswaki wako nje, unapiga mswaki huko unashinda nje mpaka jioni.
Kashazoea kuangalia mabanda ya TV huko kwao, anakuja huku tena kujifanyia fundi.
Sasa na mimi umeshamtia hasara mwanangu. Eh? Hapa tena kuna raha gani ya nyumba? Haya basi ndio utuchote na sisi yote ututoe roho zetu. Eh? Haya chukua kesho matembele, chora ukuta, uchafue ukuta, ndio roho yako ikulizike. Hatukutaki muda. Yaani mimi sikutaki. Kwa nini Samia anashindwa kuelewa? Wewe mwanamke wewe. Naomba leo akirudi mume wako umwambie akupe nauli uondoke. Kama hana nauli njoo uniambie mimi nikupe nauli uondoke. Yaani akirudi tu umwambie. Kwa hicho chofanya, yaani umeunguza TV ya mwanangu kanunua kwa bei kubwa. Eh? Wewe usinitake langu la rohoni mimi. Roho inaniuma kuunguza hiyo TV. Ah, sasa tumeshakaa hapa na sisi utule. Maana uchawi wako si umeshindwa pa kwenda kuufanyia. Haya utule sasa. Tutafune.
Niweze amini nimetoka tu, nimeacha kazi, nimewahi kwanza nyumbani, maana zile simu zilikuwa unanipigia. Nikasema labda kuna tatizo kubwa sana. Sasa sijajua hapa shida ni nini. Naona umenileta tu hapa kwenye TV.
Kila kitu kishaharibika hapo tena, angalia hakuna chochote kinachoendelea katika hiyo TV yako. Nadhani hilo ndio ulikuwa unalitaka sana katika maisha yako mwanangu. Kila ukikanywa, kila ukiambiwa usikii. Sasa angalia hapo kilichofanyika. Na mimi nimefanya kuambiwa hizi habari. Na nimekuja hapo nimejaribu hamna kitu. Sasa na wewe mwenzangu hujionee.
Yaani kunipigia simu mara mia mia, njoo kuna tatizo, njoo. Kwa sababu ya TV kweli mama?
Wewe kwa nini Samiri una uchungu na vitu mwanangu? Eh? Kwa nini unapenda kumtetea mpumbavu wako? Samiri, TV hii gharama yake shilingi ngapi? Unasema eti kitu kidogo hichi. Ili embe.
Hasa mama, masuala ya TV kuharibika hivi si vitu vya kawaida tu, vikiharibika tunatengeneza au tunanunua kitu kingine. Mbona vitu vidogo?
Samiri, vitu vya kawaida hivi eh?
Vitu sasa.
Sitaki kusikia habari za kutengenezwa. Ninachotaka mke wako aondoke. Habari ya kutengeneza TV sitaki. Nataka mke wako aondoke hapa ndani.
Sawa, basi haina haja ya kukaza mishipa shingo. Hii TV mimi nitaenda kuitengeneza, kama haijapona nitanunua nyingine. Ni mradi hapa ndani amani iendelee mamangu.
Samiri, mimi ni mama yako. Naomba unisikilize. Sitaki yule mwanamke hapa ndani aondoke kwa sababu atazidi kuharibu. Kesho utaikuta saa ile imeoshwa vyombo kule. Sijui unafikiriaje? Eh? Utakuta hizi speaker zote zimepelekwa chooni. Mwanangu, utakuta nyumba imeungua hapa. Haya TV unasema ndogo hiyo, utanunua. Nyumba ikiwaka moto inakuwaje? Au lile gari liwake moto. Samiri, kwa nini uelewi mwanangu? Eh? Ni mtoto aina gani wewe usiyesikia, usiyeelewa? Hivi kwa nini unapenda kunikera?
Sasa shida ni TV, shida mke wangu.
Wewe kama TV hata mimi mwenyewe na uwezo wa kuinunua. Simtaki mke wako hapa ndani.
Wenione poyoyo swala la kupenda,